Gangana's Info Channel, subscribe now. Gangana's Info Channel, subscribe now.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Cha msingi ni kusubscribe hapo na uambie wenzako kwamba kuna vitu vizuri zaidi vinapatikana humu, hususan vya kielimu. Imekuwa ni dhana ngumu pengine hususan kwa vijana kuelewa msemo wa bajeti. Bajeti ni nini? Kwa nini inakuwepo bajeti? Watu wengine wakishangilia kusikia tozo fulani zimepunguzwa, lakini wengine wakikasirika kusikia imeanzishwa tozo fulani ama tozo fulani imeongezwa. Tunaye hapa mchambuzi wa masuala ya uchumi Ivan Tarimo atatupitisha hapo. Naamini hii itakuwa ni elimu tosha pengine ambayo mwanzo hukuwa unalifahamu hilo. Mimi ni Halid Gangana. Kaka, habari yako?
Salama kabisa, asante.
Moja kwa moja tu tukisema bajeti kwa maendeleo ya nchi tunamaanisha nini dhana hii?
Kwanza kabisa tunamaanisha makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa kipindi cha mwaka mmoja kinachokuja mbeleni. Kwa serikali inakuwa imeweka mipango kwamba tukusanye kiasi hiki na tutatumia kiasi hiki. Tumezoea mantiki ya bajeti kwenye shughuli zetu katika mambo ya kijamii, bajeti ya harusi. Una lengo fulani, unaoa ndani ya miezi 6, unakaa na wadau wako, unaweka makadirio, mapato, michango, matumizi, mapambo, chakula, vinywaji, ukumbi na kadhalika na kadhalika. Roughly ni mawazo hayo hayo. Ni kuna shughuli mbele yetu, na shughuli ya serikali ni kuendesha uchumi wa nchi, huduma za jamii na maendeleo mengine. Wanaweka budget ya jinsi gani watapata rasilimali ambazo hizo wataweza kuzitumia katika kufanya au kuendeleza hayo malengo makuu mawili matatu.
Sawa, kwa dhana hiyo hiyo tukirejea jana tumeshasoma bajeti ya serikali kwa mwaka huu wa 2021/22 ambao ndani ya mwaka huu tunaanzia mwezi Julai mpaka tena Julai, tukiwa tunamalizia ile 20 na 2021 sasa hivi. Hii inalenga trilioni 36 na pointi kadhaa hivi. Wanasema pia ni ongezeko kwa miaka mitano hii, kila mwaka imekuwa angalau kwa 1% kadhaa inaongezeka mara kwa mara. Kinachotajwa hapo ni matumizi ya fedha kwa ujumla, lakini upatikanaji wa mapato yenyewe. Dhana ya bajeti na upatikanaji wa mapato yenyewe, wanatumia njia gani na misingi mikuu tunategemea mapato ya aina gani sana sana kufikia hiyo trilioni 36, namna kuipata na namna ya kuitumia?
Yeah. Turudi kwanza kwenye ule mfano wa mwanzo. Mwisho wa siku hata ukaa kile kikao cha kwanza cha harusi ukasema bwana mimi nataka kufanya harusi ya milioni 50. Kile kikao cha mwisho mmekaa na kamati mnakuna vichwa kama kuna milioni 30 mtatumia milioni 30. Kwa hiyo turudi kwenye upande wa budget kwamba lengo ni kukusanya trilioni 36.4. Katikati hapo linaweza likatokea lolote, tukafanikisha zaidi au tukawa chini ya iko kiwango. Lakini kuna makadirio ya jinsi matumizi yatakavyokuwa, ambao sasa kila siku na kila mwezi na kila kipindi cha miezi mitatu hadi mwaka uishe, tutakuwa tunaona jinsi gani zile hela zinavyoingia kama tulivyotaka ili tuweze kuzitumia. Na kwa kawaida kwenye mbinu za kupata haya mapato, hiyo trilioni 36.4 ambayo ni ongezeko la asilimia 4 kutoka bajeti iliyopita, ni njia kuu kabisa, ni njia ya kukusanya kodi, ambayo kwa kipindi cha mwaka huu mpango ni kukusanya trilioni 26 kwenye mapato ya kodi na mapato yasiyo ya kodi ya shughuli nyingine za serikali. Alafu kuna kiasi cha trilioni 7 ambacho kinatokana kupatikana kwa njia ya kukopa. Kwenye bajeti ya serikali ukikopa au ukipata hela ile huko wanahesabia kama ni pato, ni hela imeingia ambayo itakusaidia wewe ufanye matumizi. Kwa trilioni 7 na kadhaa ni kwa ajili ya itatoka kwenye mikopo ya ndani na nje. Trilioni 26 itatoka kwenye makusanyo ya kodi, yasiyo ya kodi na pia ya halmashauri. Ndio.
Na hapo kwenye tupe utofauti wa makusanyo ya yale ya kodi na yale ambayo yasi ya kodi. Tupe hapo tofauti.
Okay, makusanyo ambayo ni ya kodi ni yale ambayo moja kwa moja yanaendana na sheria ya kodi ya nchi. Kodi za mapato, kodi za forodha, ushuru wa kuingiza hizi bidhaa hizo forodha, kodi za wafanyakazi wanaokatwa kwenye mshahara na kadhalika, ambazo zinasimamiwa nyingi na TRA, mamlaka ya kodi. Lakini pia kuna tozo nyingine ambazo zipo ambazo pengine kuna leseni traffic wana tozo nyingine na kadhalika. Hizo zinaletaga mapato, TBS juzi tumeona wamekagua magari, wamepata. Kwa yale ni mapato ambayo yanaingia kwenye upande wa serikali, lakini sio hayako kwenye sheria ya kodi, yako kwenye sheria nyingine za kisimamizi za serikali. Lakini pia serikali ina biashara, serikali ina mashirika mengi yanafanya biashara, serikali ina hisa kwenye benki ambazo zinafanya biashara, kwa mfano, au biashara nyingine. Serikali ana hisa NMB, ana hisa Kilombero Sugar, ana hisa kule, biashara inafanyika, faida inapatikana, anapata kiasi. Kwa pale yale pia ni makusanyo ya serikali ambayo yakiingia kwake ni mapato ambayo anaweza akatumia kwenye bajeti yake. Pia kuna mapato mengine kwenye upande wa halmashauri ambao nao wanakuwa na tozo zao ambazo pia yale mapato yanakuja kwa serikali kuu. Na hayo ndo yanajenga hiyo dhana ya mapato ya kodi yasiyo na kodi na ya halmashauri.
Tukibaki kwenye yale ambayo yasiyo na kodi, mbona hizi taasisi simamizi pengine serikali nayo imekuwa inategemea kwa kiasi kikubwa kupata zile ambazo zinaitwa faini nini, inaonekana sasa zinaenda sana kusimamia usimamizi wa upatikanaji wa mapato kuliko kusimamia elimu ambayo wanaitoa labda kwa jamii, namna ya utendaji wao.
Ya, ni swali zuri sababu kuna uwiano. Ni kama vile ukisema laiti tungefanikiwa kuwaelimisha watu wote 100% wasitende kosa lolote, tutakosa faida ambayo inaonekana labda ingekuwa ni kitu kibaya, ambacho sio kitu kibaya kwa sababu kama ni watakuwa salama, watazingatia sheria na kadhalika. Kwa hiyo kuna balance fulani. Sio kila mtu ataelewa kwa kuambiwa, ndio maana tozo zinakuwepo. Lengo hasa za tozo ni ilitakiwa imuume mtu ili asirudie kosa. Kwa hiyo si nyanja ya kuongeza mapato. Nadhani hali hiyo nahisi na naiona ikibadilika, lakini pia tukitanua zaidi uchumi, biashara, watumiaji na kadhalika, na faini zitapanda kwa kwamba watu wameongezeka wengi, sio kwamba wamezidi kuwa vichwa vigumu au sisi tumezidi kuzisukuma zaidi tozo. Kwa uchumi unavyokuwa, zile pia zinaweza zikakua.
Trilioni 20 na si ndio sisi wenyewe tunategemea kuipata, na hapo tukijumlisha hata zile tozo, yale mapato ya tozo, mamlaka ambazo zinasimamia kodi zile kwa ujumla 72% na ya bajeti hiyo tunataka tuzalishe wenyewe. Hivi ni njia gani sahihi ya usimamizi wa sehemu zote hizo? Wananchi asilie, asilalamike, lakini kodi ipatikane na serikali ipate hela kwa uhakika zaidi.
Nadhani sehemu kubwa ya hiyo 72% ni hiyo trilioni 22 ambayo inatoka kwenye makusanyo ya kodi. Kwa hiyo trilioni 26 ambayo ni kama trilioni 1.8 kwa kila mwezi. Tumezoea tukipata labda trilioni 1.3 na 1.4 kwa miezi ya kawaida. Ile miezi ya mwisho wa vipindi vya miezi mitatu, Machi, Juni, Septemba na Disemba, huwa inakuwa kubwa zaidi. Na inafika hadi 2 trillion wakati nyingine. Kwa hiyo upo uwezo inaonyesha, lakini sasa ni tunafanyaje ili hata ule wastani ufikie pale? Tumeshasikia kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba vile vikosi kazi na ile style kidogo iliyokuwepo awali ile itabadilika. Ile naona itatoa nafasi kwa biashara zishamiri zaidi ili zilipe kodi, labda tofauti kidogo na awali ambao watu walifunga wakakimbia wakapunguza biashara zao na hata uchumi kwa jumla labda ukaathirika kidogo. Kwa nahisi kufunguka hivyo, kutumia zaidi mtazamo wa kwamba mamlaka ina nafasi ya kusimamia sheria ya kodi, lakini pia kuwa mdau wa biashara, kwa sababu serikali kama inavyosemekana ni mwanahisa wa kila kampuni, kwa sababu lazima mwisho wa siku mapato utampa kodi, utalipa. Kwa hiyo yeye ana interest ya moja kwa moja na sio moja kwa moja na kila biashara. Kwa hiyo nadhani huo mtazamo ukibadilika utasaidia na utatupa nafasi. Na pia tuna vitu viwili vitatu tumeona kwenye budget ambavyo serikali imechukua riski kidogo na imejaribu kuweka ubunifu ambao sasa tutabidi tuone utakuwaje juu ya makusanyo ya kodi ya pango ambayo yatapitia sasa kwenye mfumo wa luku. Ukiangalia makusanyo ya tozo mpya kwenye masuala ya simu na ile gharama kwenye line ya simu shilingi 10 hadi 200, ambayo bila shaka kwa kuisoma tu lazima watu wakune vichwa, lakini inabidi tuone sasa itaendaje. Naamini of course serikali hii ni sikivu, wamejaribu kubuni na tutaona sasa itaendaje hali halisi.
Kwa nini kunaanzishwa kodi nyingine mpya tu kabisa? Alafu kwa nini serikali wakati huo huo inapunguza ama kuondoa kodi?
Jana waziri alijaribu kusema vizuri kwamba Kuna sehemu nyingi atasema tumepunguza, tumetoa. Lengo la kupunguza au kutoa ni kurahisisha mazingira kwa biashara ama kwa watumiaji ili waweze kufanya zaidi. Vingine kwenye ukiweka kitu baadaye unakuja kuna mipango, kuna mahesabu, ukija kuiweka sokoni, ukiweka sheria unaona uhalisia. Pengine inaweza ikasema tumekosea. Hii kodi ya pango ni mfano mmoja. Iliwekwa ikitoka imeanza kukusanywa mwaka hadi mwaka inazidi kushuka. Kwa hiyo inamaanisha ile njia ya kukusanya imekuwa sio nzuri. Kwa wanakaa mezani wanabadilisha tena. Kwa hiyo kwenye kodi hivyo hivyo, unaweza ulivyoiweka mlitarajia iwe hivi, badala yake imekuwa hivi. Kwa hiyo mnaitoa. Lakini pia hivyo hivyo kwenye sehemu nyingine mnaweka mnahisi tukiweka hapa tunaweza tukapata kitu fulani. Lakini pia kuna uwiano mkubwa, mlinganyo mkubwa hapa. Kwa hiyo ukipunguza tu kitu kinaweza kutengeneza shimo kwenye mapato, kwamba labda itakiwa ikupe bilioni 100. Kwa hiyo lazima uwe na kitu kingine ambacho kitarudisha ile au kitaongeza. Kwa ndio maana unakuta kuna huku kunatoa, tunaongeza hadi ikae sawa. Kwa hiyo ni balancing act. Weka toa, weka toa, weka toa hadi tunahisi imekaa sawa.
Mambo yanakaa vizuri.
Yeah.
Kwa utaalamu wako, ni vipi vyanzo vingine vya kimapato ambavyo pengine vinaweza vikatumika visimuumize mwananchi wa kawaida pengine?
Nadhani kwenye kama unasema upande wa mikopo kuna kama trilioni 7 pale. Na nadhani ni muda sasa, na Mheshimiwa Waziri nadhani amesema pia kuna serikali wanaendelea kuangalia njia mbadala za kupata fedha kupitia masoko ya nje, kupitia wadau wengine ambao sasa itawapunguzia wao mzigo ama kwa gharama za riba, au itajenga nafasi ya wao kufanya kazi ya kuchochea sekta binafsi, wao ndio waingie. Na huku tunaingia sasa kwenye mambo ya PPP. Ni neno linasemwa sana lakini bado PPP tunaita Public Private Partnership, yani miradi ambayo serikali inaungana na wadau wa sekta binafsi wakifanya ule mradi pamoja.
Nini hiyo
Ikiwa serikali anaweka ama ni ardhi ama kitu fulani na wale wawekezaji wanaleta hela. Kwa hapo unaona serikali kwa kiasi kubwa anaweza kawa yeye ndo hajatoa hela. Kwa hii inampunguzia mzigo wa kuto kufanya mradi, kwa sababu amejenga mazingira wezeshi, ameuandaa mradi na wapo watu nje huko au wapo wawekezaji wamevutiwa kuufanya, wao ndo wanaweka hela, sio serikali. Na mtu akiweka hela yeye atalipwa na faida ule mradi, sio tena sisi kuwalipa kama mkopo. Kwa hiyo lazima tuendelee sasa kubadilisha kweli mtazamo wetu kwenye masuala ya PPP, na challenge kubwa imekuwa kwenye upande wa serikali katika ku-execute hizi PPP. Miradi ipo mingi, lakini sasa tunaipanga vipi kweli ivutie wawekezaji ambao waje kuwekeza? Hiyo itapunguza mzigo.
Bwana Ivan, kwa uelewa tu wa jamii kwa jumla, tukisikia taarifa za makusanyo ya kodi kwa mwezi trilioni 1 na pointi kitu, wengine trilioni 2 ama kushuka na kupanda, kwa ujumla kabisa, kwani serikali kwa mwezi huo ikijumlisha vyanzo vyote vya mapato kwa mwezi wastani wa shilingi ngapi kwa ujumla? Maana mtu anaweza kujiuliza labda ni hiyo hiyo hela ya kodi peke yake, kumbe kuna vyanzo vingine serikali inapata.
Kwa kawaida ukiangalia picha ya mwezi hadi mwezi, kweli unaweza kukuta labda imefika trilioni 1.5 au trilioni 2, ambapo kiasi kubwa kitakuwa ni kodi. Kiasi kinachofuatia ni zile tozo ambazo sio za kodi. Lakini pia inawezekana kwa mwezi huo kuna mkopo fulani tuliokuwa tunausubiria ukaingia mwezi huo, au kwamba kwa kuuza dhamana za serikali Benki Kuu kuna kiasi fulani kitakuja. Kwa zote tukiweka katika kibubu kimoja, tunasema na kwa mwezi huu tuna fedha kiasi hiki za matumizi. Na unakuta hapo tayari kuna kitu tunaita first charge, yani kabla hata hujaanza kujifikiria kuna wale wafanyakazi wa serikali labda wale hapo hapo wanaweza wakakwapua bilioni 500 labda au 600 kwa mishahara yao tu. Baada hapo labda una mikopo ambayo unalipa ya serikali kwa mwezi huo unakata. Inakuja labda kuna elimu bure unakata. Unakuja sasa okay kwenye miradi yetu mabwana wanaojenga SGR kuna malipo yao na kuna wakandarasi wao wanalia labda hawajalipwa. Kwa hiyo unakata. Kwa hiyo mwisho wa siku ni unafanyaje ili yale malipo ambayo lazima ufanye uweze ukatoshelea na kile ulichokusanya. Hapo ndo kazi kubwa iliyokuwepo serikali. Na siwezi kudhani kila mwezi una hela tu ipo tu unaweza ukaamua kulipa mtu yoyote.
Kwa ndo hapo inapokuja kazi ya kubalance.
Kwa muhimu hapo swala la kodi ni muhimu sana.
Ni muhimu sana kwa sababu kama nilivyosema, mwezi umeanza tu tayari unajua una bilioni 600 inabidi walipe wafanyakazi. Ndio wafanyakazi wako kama serikali, walimu, wanajeshi, polisi na wafanyakazi wa serikali ya kuu na serikali ya local government. Kwa hiyo lazima kodi zikusanywe ili tuweze kufanya kujenga nchi.
Shukrani sana Ivan Tarimo kwa elimu hiyo. Bila shaka utakuwa umefaidika juu hili la kupitishwa kwenye bajeti na dhana nzima ya bajeti kwa ujumla.
Gangana's Info Channel. Subscribe now. Gangana's Info Channel. Subscribe now.